Wananchi Yanga wameanza vyema kampeni yao katika ligi ya mabingwa barani Afrika kwa ushindi wa ugenini wa mabao 3-0 dhidi ya wenyeji Wiliete, mechi iliyochezwa kule nchini Angola, ambapo Yanga katika muda wote wa mchezo walionekana kumiliki zaidi mpira, wakifika zaidi kwenye lango la Wiliete, kutengeneza nafasi nyingi zaidi za kufunga. Mwisho wa siku wakaibuka na ushindi huo wa mabao 3-0 ambao sasa unawafanya wawe na kazi nyepesi katika mechi ya marudiano, kwamba wahakikishe wanalinda matokeo haya waliyopata kule nchini Angola kwa kupata sare yoyote au kupata ushindi wowote, au kama ni kufungwa basi mshindi akiwa Wiliete asifunge zaidi ya mabao mawili. Ikitokea hivyo, manake Yanga kwa matokeo ya jumla bado atakuwa na uhakika wa kusonga mbele kwa hatua inayofuata, ambapo atakaposhinda tena katika mechi mbili dhidi ya mshindi wa mechi ya Elgeco Plus ya Madagascar au Silver Strikers wa Malawi, ambao watakapokutana mshindi wa jumla ndiye atakayecheza na mshindi wa jumla wa mechi ya Yanga dhidi ya Wiliete. Mshindi baada ya hapo atakwenda katika hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Sasa kwa hali iliyopo mpaka sasa, Yanga ni kana kwamba tayari wametanguliza mguu katika raundi inayofuata. Inakumbukwa vizuri Yanga walifunga bao la kwanza katika dakika ya 31 kupitia kwa Azizi Andambwile, lakini kama hiyo haitoshi, Yanga wakafunga bao la pili katika dakika ya 71 kupitia kwa Edmund John, na kisha wakaongeza bao la tatu katika dakika ya 79 kupitia kwa Prince Mpumelelo Dube. Ni mechi ambayo Yanga walipata ushindi mnono sana, maana ikumbukwe wanacheza ugenini. Kwa kanuni za shirikisho la mpira wa miguu barani Afrika CAF, kwenye michuano yake unapofunga mabao matatu ugenini, manake unajiweka kwenye nafasi nzuri zaidi. Sasa pamoja na ushindi huo chini ya kocha Romain Folz, bado kukaibuka baadhi ya mashabiki wakihoji na wengine wakituma maswali kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level kwamba hawamuelewielewi kocha Romain Folz juu ya mifumo yake ya kucheza, kwamba Yanga haijacheza vizuri. Jawabu ni no. Kama ni hukumu kwa kocha Romain Folz, huu sio wakati wake na mechi hii sio kipimo sahihi katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa kukumbushana tu, kwenye hatua za mtoano michuano ya klabu ya CAF, kinachoangaliwa zaidi ni ushindi, ni matokeo na sio jambo lingine. Sasa Yanga kwenye mechi hii wanakwenda kucheza dhidi ya Wiliete. Kuna sababu kadhaa ambazo anayefuatilia kwa karibu hawezi kumlaumu hata kidogo kocha Romain Folz, bali atampongeza kwa kile ambacho kilionekana uwanjani. Ikumbukwe tarehe 16 Yanga walicheza mechi ya dabi ngao ya jamii dhidi ya mtani wake wa jadi Simba, wakashinda bao 1-0. Siku hiyo hiyo Yanga wakaanza harakati za safari kuelekea nchini Angola kucheza dhidi ya Wiliete, kwa maana kwamba hawakupata hata nafasi ya kulala katika siku hiyo wakiwa katika maeneo ya kawaida nyumbani jijini Dar es Salaam, bali harakati hizo za safari zikawafanya waende Ethiopia kama ilivyo kawaida katika kuunganisha ndege, na mwishowe wakenda nchini Angola, ambako hapa tunakumbuka mechi ilichezwa tarehe 19. Safari kutoka Dar kwenda Ethiopia kwenda Angola, maana yake mwisho wa siku kabla ya siku ya mechi ambayo ni tarehe 19, Yanga walipata siku moja tu ya kutrain, ya kufanya mazoezi, kuweka miili yao fit sawa kwa ajili ya kuikabili timu hii ya Wiliete ya Angola. Wiliete wakati huo Yanga wakiwa katika harakati za kwenda huko, wao walikuwa wakiwasubiri. Wiliete ni miongoni mwa klabu zilizofanya vizuri sana katika ligi kuu ya Angola msimu uliomalizika 24-25, ikimaliza katika nafasi ya pili ikiwa na pointi 60, bingwa Petro akiwa na pointi 68. Lakini katika upachikaji mabao kuonyesha namna gani Wiliete walikuwa bora sana katika msimu uliomalizika kwenye ligi kuu ya Angola, walifunga mabao 49 na kuruhusu mabao 23. Mabao haya yalifanya Wiliete iwe ndio timu iliyofunga mabao mengi kuliko timu zote katika ligi kuu ya Angola msimu uliomalizika. Wakiwa na kocha mpya Bruno Ferri, Wiliete walijiandaa vyema kwa michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika na pia kwa msimu huu mpya wa 2025-26 katika ligi kuu ya Angola. Katika maandalizi yao walikwenda barani Ulaya, nchini Ureno, kujifua kwa ajili ya kuikabili Yanga. Sasa wakiwa fit wanajiandaa kwa ajili ya kuikabili Yanga, wakakutana na kitu kizito na kupigwa mabao haya 3-0. Hivyo yeyote anayezungumzia kuhusu Yanga walivyocheza na kupata ushindi huu akumbuke Matukio yote haya kwamba tarehe 16 mechi ngumu ya dabi ya Kariakoo, tarehe 19 mechi ngumu ya hatua za awali ligi ya mabingwa barani Afrika nchini Angola kwenye uwanja wa Novemba 11 dhidi ya Wiliete. Lakini kwenye mchezo huu ukikumbuka vizuri namna Yanga walivyocheza, walitawala karibu mechi nzima. Lawama pekee ambazo wanaweza wakazipokea na pengine kupaswa kwenda kuzifanyia kazi bila kujali juu ya utimamu wa kiafya, kutokana na kile nilichotaka kukielezea juu ya uchovu, safari na kile kilichotokea Septemba 16, ni kwamba Yanga walipoteza nafasi nyingi za wazi za kufunga. Pengine walistahili kupata ushindi wa walau mabao 5 kwenda mbele na si vinginevyo. Lakini mabao 3-0 si haba. Ikumbukwe katika mechi hii Clement Mzize Walid alipoteza nafasi ya wazi ya kufunga mojawapo. Nakumbushia tu baadhi, lakini sio hilo. Prince Mpumelelo Dube hakuwa kwenye kiwango bora cha ufungaji katika siku hii, japo alikuja kufunga bao moja katika dakika ya 79, lakini tayari alishapoteza nafasi kadhaa za kufunga katika dakika ya 7. Lakini kama hiyo haitoshi, akapoteza nafasi nyingine ya kufunga dakika ya 18. Haitoshi, akapoteza nafasi nyingine dakika ya 21, nyingine dakika ya 38, halafu kuna nyingine dakika ya 43. Hii ilikuwa nafasi nzuri ya kufunga, lakini hakufanikiwa kupiga shuti kwa sababu wakati akijaribu kuumiliki mpira akiwa yeye sasa na golikipa wa Wiliete, mpira wake alituliza vibaya ukenda kwa kipa na hivyo kupoteza fursa ya Yanga kufunga bao. Sasa dakika hizi zote 1, 2, 3, 4, 5, Dube hakufunga bao hata moja. Katika mazingira kama haya, kumlaumu kocha inaweza ikawa ni kumuonea, kwa sababu jukumu la kocha, jukumu la mwalimu ni timu yake kufika katika eneo la mwisho, ipatikane nafasi ya kufunga. Jukumu la kufunga ni mchezaji anayepata nafasi ya kufunga. Aweza kuwa mshambuliaji, aweza kuwa kiungo, aweza kuwa beki, lakini anayelikabili goli kufunga la wapinzani ndiye mwenye wajibu wa kuweka mpira wavuni, jambo ambalo kocha hapo huwa hahusiki. Lakini kutengeneza nafasi ni mfumo wa timu ambao hapa kocha ndiye wa kuulizwa. Lakini haitoshi, kwenye kipindi cha pili nafasi nyingine kadhaa zilitengenezwa. Mwisho wa siku Yanga wakapata ushindi wa mabao 3-0. Kumbukwe vile vile michuano hii lengo ni ushindi, lengo ni kuvuka. Wakati mwingine sio ushindi wa, unaweza ukavuka hata kwa sare. Unacheza ugenini kimkakati, unatoa kwa mfano bila bila, alafu wakati huo ukiwa nyumbani tayari umeshashinda labda 1-0. Lakini unaweza kucheza ugenini ukatoa sare ya 1-1, nyumbani ukatoa bila bila, unasonga mbele kwa faida ya bao la ugenini. Na ndivyo ambavyo timu kubwa kubwa katika hatua hizi za awali hucheza. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, wafuatilie Al Ahly wanapocheza mechi za hatua ya awali ni namna gani wanatumia nguvu nyingi wakiwa ugenini. La hasha, hucheza kimkakati. Wakipata 1-0 sawa, ukitoa sare sawa, ukienda kwao na kumaliza. Sio wao tu, wafuatilie Esperance de Tunis, wafuatilie Mamelodi Sundowns. Ndivyo ambavyo hucheza katika raundi za awali mtoano wakiwa ugenini. Kuna namna ya kucheza ukiwa ugenini, kuna namna ya kucheza ukiwa nyumbani. Wanaweza kukuachia mpira wote, cheza wewe, lakini usipate nafasi ya kuwadhuru wao wakakudhuru. Bao moja linatosha. Hata ukitoa sare ukienda kwao na kumaliza. Yanga wamecheza kikubwa tena kwenye mechi hii dhidi ya Wiliete, walicheza pengine isivyotarajiwa kwa sababu ya kile nilichotaka kukieleza kutoka Septemba 16, lakini bado katika mechi dhidi ya Wiliete walitawala mwanzo mwisho, wakatengeneza nafasi nyingi. Kukumbuka nafasi ambazo Wiliete walitengeneza wakakosa kufunga ni kazi, kwa sababu hazikuwa nyingi hata kidogo. Tunakumbuka vizuri Yanga kwa kuingia mtego wa kutaka kucheza vizuri katika misimu kadhaa nyuma hivi karibuni walijikuta wakipoteza. Kwa mfano, katika kombe la shirikisho barani Afrika msimu wa 2022 2023, Yanga wakiwa Tunisia dhidi ya US Monastir walimiliki mpira kwa asilimia nyingi zaidi kulinganisha na wenyeji, asilimia 51 plus, lakini wakafungwa 2-0 dhidi ya US Monastir. Hiyo ilikuwa katika kombe la shirikisho msimu wa 2022-2023. Lakini mfano mwingine msimu wa 2023 2024, Yanga wakiwa nchini Algeria kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika wakicheza dhidi ya CR Belouizdad, Yanga walipiga mwingi mno, yes, kuliko wenyeji, kumiliki wa mpira wa zaidi ya asilimia 50. Yanga walifika zaidi kwenye lango la CR Belouizdad wakapiga mashuti mengi zaidi mpaka mechi inakamilika. Wenyeji CR Belouizdad walipiga mashuti, tunasema shots, Ya kulenga shabaha matatu, Yanga wakipiga manne. Ni mechi ambayo Yanga walikufa 3-0. Walicheza vizuri kwa maana kupiga mwingi, pasi nyingi na kumiliki mpira. Yanga wanayajua yote haya. Lakini sio hilo. Katika msimu wa 2024-25 Yanga wakicheza nyumbani dhidi ya Al Hilal Omdurman walimiliki mpira Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman. Mechi hatua ya makundi tunakumbuka vizuri. Yanga walimiliki mpira kwa asilimia 63 kulinganisha na asilimia 37 za Al Hilal Omdurman iliyokuwa ikiongozwa na kocha Florent Ibenge. Ni mechi katika kundi lao la A ambalo walikuwa na Al Hilal Omdurman, walikuwa na MC Alger na TP Mazembe. Ni katika mechi ambayo Yanga mpaka mechi inakamilika walipiga mashuti ya kulenga shabaha manne, Al Hilal Omdurman walipiga mashuti mawili ya kulenga shabaha. Nazungumzia shots on target. Lakini mechi ikaisha Yanga 0 Al Hilal Omdurman 2. Mifano iko mingi ambapo Yanga waliupiga mwingi lakini wakapoteza. Mechi hii dhidi ya Wiliete walitawala mchezo, walipiga mashuti mengi, wakashinda 3-0. Halafu baadhi ya mashabiki wanajisahau kwamba hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika, ni mechi ya ugenini, Yanga wameshinda 3-0, halafu wanasema kocha hawamwelewi. Labda kwa kuwakumbusha tu ni kwamba kwenye uchezaji ule dhidi ya Wiliete, huu ni mchezo wa wazi, kila mmoja na maoni yake, lakini ni vizuri kukumbushana kwamba kocha Romain Folz kwenye mechi dhidi ya Wiliete kwenye kucheza, mbona ilionekana wazi kwamba cheza yake ilikuwa kwamba baada ya golikipa alikuwa na walinzi wanne, akawa na viungo wawili wa ukabaji pale kati, kama tunakumbuka vizuri, viungo wawili, lakini akawa na viungo watatu ushambuliaji, mshambuliaji kinara mmoja. Kwenye hawa viungo wawili kulikuwa na Andabwile, lakini vile vile kulikuwa na Duke Abuya. Kule mbele kulikuwa na Dube. Halafu katika hawa watatu walioanza, katika hawa watatu Pacome alikuwepo Dumbia, alikuwepo Mzize katika mfumo wake. Lakini kwenye walinzi tunafahamu vizuri walicheza Bakari Nondo Mwamnyeto kama beki wa kati. Siku hii Bakari Nondo Mwamnyeto alicheza pamoja na Ibra Baka. Dickson Job hakuwepo siku hii. Lakini mabeki wa pembeni kulikuwa na Israel Patrick Mwenda beki wa kulia, beki wa kushoto ni Shadrack Isaka Boka. Kwenye kucheza kwake hawa mawinga wake hawa Pacome na Mzize walionekana kutokea pembeni. La hasha, cheza yao haikuwa pembeni. Ndicho ambacho kinajitokeza kwa kocha Romain Folz. Mawinga wake hataki waende wakaongeza mapana ya uwanja kupiga cross, bali wanaposhambulia mara zote wanaingia ndani kwenda kuungana na yule mwenzao anayetokea kati, kwa maana hapa ilikuwa ni Dumbia katika kikosi kilivyoanza, na kuungana na Prince Dube. Wenye jukumu la kupiga cross ni mabeki wa pembeni, ambapo hapa tunazungumzia Israel Patrick Mwenda pamoja na Shadrack Isaka Boka. Wao ndio wenye jukumu mama la kwenda kupiga cross wakiongeza mapana ya uwanja. Lakini wanapozuia katika viungo wake wawili hapa kati, mmoja ambaye siku hii alikuwa ni Andabwile anakuwa na jukumu la kuungana na mabeki wa kati. Kwa lugha nyingine, kuna baadhi ya nyakati Yanga inapokuwa haina mpira inakuwa na mabeki watatu wa kati, yani 3 center backs, unaweza kusema hivyo kwa shape hiyo, kwa sababu Andabwile alikuwa anaungana na Ibra Baka, anaungana na Bakari Nondo Mwamnyeto kufanya wawe na ukuta imara sana. Wakati huu wakitoa nafasi sasa kwa mabeki wao wa pembeni. Mmoja ambaye mpira haupo kwake anakwenda eneo kama wanaposhambulia anakwenda eneo la kati kuungana na viungo pale kati. Mwingine ambaye mpira upo kwake ndiye anakwenda kuongeza mapana uwanja kupiga cross. Shape ilikuwa ikionekana hivyo kwa kocha Romain Folz, na kwa mtindo huo kila waliposhambulia Yanga walikuwa na idadi kubwa ya wachezaji kuanzia watano kwenda juu. Matokeo yake waliifanya Wiliete ikose hata uwezo wa kuanzisha mashambulizi kutokea kwao kwa sababu ya shinikizo walilokuwa wakilifanya mara kwa mara kutokana na uchezaji wao huu. Bado baadhi wanauliza Romain Folz haeleweki. Pengine wewe usiyemwelewa mfuatilie vizuri. Haya yalikuwa yanajionyesha wazi wakati mechi ikichezwa na mwisho wake Yanga wakapata ushindi waliostahili. Ikumbukwe alishashinda 1-0 dhidi ya Simba, lakini katika pre-season kujiandaa na msimu huu 2025-26 Yanga alishashinda ugenini Rwanda 3-1 dhidi ya Rayon Sports. Yanga washafunga Tabora United, hivi sasa inaitwa TRA United mabao 4-0. Yanga walishaifunga Fountain Gate mabao 2-1. Yanga Ni miongoni mwa matokeo ambayo waliyapata kuelekea katika msimu huu 2025-26. Mpaka sasa kocha Romain Folz, so far so good, maana hii ni ligi ya mabingwa barani Afrika. Kikubwa ni ushindi, kikubwa ni kusonga mbele, hasa katika hatua za mtoano kama hizi ambapo wakifanikiwa kuvuka hapa, kama ilivyotoka kueleza awali, wanakwenda kusubiri mshindi kati ya Elgeco Plus ya Madagascar na Silver Strikers kutoka Malawi, ambapo wakishinda wanakwenda katika hatua ya makundi. Mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kama una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.